Kama ulivyokufa wazazi wako. Nakuchukia. Kufa mshenzi. Kufa.
Wewe mwanamke, unataka kuniua? Kwa hiyo umeona la Kasuku limekushindwa, sasa unataka kuja kwangu. Unataka kunimaliza mimi?
Kwani nimefikaje huku mume wangu? Mimi nilikuwa kwa Kasuku. Alafu nilikuwa namkaba kabisa. Imekuwaje nipo hapa? Alafu nakukaba wewe?
Usinifanye mtoto mdogo. Kwa hiyo unataka kulisi hizi mali peke yako eh? Sasa sikia. Nakwambia hivi, umeshindwa. Kwa taarifa yako, siwezi kufa kipuuzi kama wazazi wake Kasuku.
Sasa mbona unaongea kwa nguvu? Hebu punguza sauti, unataka watoto wasikie.
Acha niongee. Siwezi kufa kijingajinga.
Hivi wewe nikinyamaza unanichukulia fala, si ndio? Unataka kunipanda kichwani, si ndivyo? Nisikize nikwambie. Mimi mwenyewe sielewi. Umenielewa? Nimekwambia kwamba nilikuwa kwa Kasuku. Lakini nimeshtukia niko huku. Alafu sielewi imekuwaje mpaka nimefika huku. Unajua mimi sikuelewi Brown. Mimi nahisi wewe unanichezea mchezo. Umenielewa? Kwa nini nisitokee huko na mkaba Kimbulu nije nikabe wewe? Yaani tangu siku tulienda kwa mganga, mimi sijakuelewa kabisa. Yaani mimi nahisi leno moja na ule mganga. Sasa kama unataka kunichezea mchezo, mimi mwenzio sichezeleki. Yaani mimi mwenzio ni mshenzi kuliko washenzi wenyewe. Alafu mimi nakaa kimya na kupunguzia sauti, wewe unataka unipande kichwani. Unione mimi fala, mimi mjinga, si ndio? Mimi sio boya kwa taarifa yako. Mimi sio boya. Yaani kama unataka kubishana na mimi, kama unataka kushindana na mimi, tushindane. Mimi wewe unishinde hata siku moja. Yaani hata kidogo, unishindi popote. Iwe mahakamani, iwe wapi, hata kilingeni kwa wachawi, wewe unishindi. Kwa kama nikiwa naongea taratibu, naomba na wewe uongee taratibu. Usinipande kichwani. Niheshimu kama navyokuheshimu. Umenielewa? Sijisikii kuongea. Kwa kaa kimya. Mimi mwenyewe ushanivuruga. Yaani baada tuongee kistaarabu tujue inakuwaje. Unanipandia mimi juu. Wewe. Wewe. Jichanganye. Yaone haya nayo. Mnafanya kazi ya kula humu ndani kama mchwa. Hamna kitu kingine chochote mnachokiwaza zaidi ya kula tu humu ndani. Hebu nitokeeni na miguu yenu kama panzi hapa. Hivi nyinyi mnajua mimi chakula nakitoa wapi nyinyi mpaka mnafanya kazi ya kula tu? Ndio mnachokiwaza kwenye maisha yenu, si ndio? Hamna kitu kingine mnachokiwaza eh?
Lakini mama, Kasuku bado ana dozi. Inabidi ale ashibe. Na ndio kwanza tunaanza kula.
Kwa hiyo kama ana dozi, kinachofanya kazi ni nini? Ni dawa au chakula? Hapo mgonjwa gani anakula kama mashine ya kukoboa mahindi? Hivi huyo mgonjwa anataka kufa, maana mtu ukikaribia kufa unakula kama mchwa. Pumbavu wewe, macho kama mjusi.
Lakini shangazi, mimi nilikuwa sitaki kula. Dada Kimbulu yeye ndo amenilazimisha. Na kama hutaki nile, basi mimi nitaacha.
Acha! Pumbavu nini wewe? Kaone kanapojifanya katakatifu. Kumbe kashetani tu kadogo kadogo. Eti nilikuwa sitaki kula. Na kati ulikuwa unafaka mia maandazi hapa kama mfungwa umetoka gerezani. We pumbavu nini uloo tu? Unataka kufa wewe, si ndio? Mshenzi wewe. Sasa nisikilize. Ole wako nikuone unakula. Hamna kula mpaka kesho nikuone. Na wewe, ole wako nikuone unampa chakula huyu. Utanijua mimi ni nani.
Lakini mama, dawa zake ni kali.
Kwa hiyo kama ni kali, acha zimuue. Akifa tutamzika. Tena tunaenda kumzika kwenye makaburi yaliyozikwa wazazi wake. Kuna nafasi bado ipo. Tutakuzika kwa wazazi wako. Wewe unaleta miji uli wewe? Hivi.
Wewe unaletea jeuri, mimi unanijua vizuri wewe. Mimi mwenzio jeuri. Tena jeuri iliyoshindikana. Yaani katika mtihani wa jeuri mimi nilikuwa wa kwanza. Yaani mimi nilipata, umesikia wewe? Wewe unaleta jeuri, wewe mwenda wazimu nini wewe? Yaani eti sitaki kula. Ulikuwa unafakamia maandazi yangu hapa. Alafu mnakula mjui kama mimi nimekula au sijala. Mna roho mbaya sana nyie. Hivi mnashinda hata kuniamsha mimi nije nile? Hivi mimi na nyie nani ana roho mbaya? Washenzi wakubwa nyie. Mna roho mbaya tu. Mnafanya kazi ya kujaza choo tu humu ndani, si ndio? Hapo wewe mdomo wako nitakuja kuniupiga wewe mdomo wako nichome moto. Umenisikia wewe? Na wewe nisikilize nikwambie kitu. Yaani wewe mtu mzima lakini mtu mzima ovyo. Unashindwa kumcontrol huyu. Unaacha kuniita mimi ndani nije tule yote, mnafanya kazi ya kula nyinyi. Nyinyi mnajitia jeuri nyinyi, yatima wakubwa nyinyi. Kwanza mwenyewe unaonekana hata wazazi huna. Kwa sababu ungekuwa na wazazi wasingeng'ania kukaa hapa siku zote. Mnashindwa kuondoka. Mnashindwa kuondoka naenda kujivunia nafasi na nyumba yangu mimi nyie. Mnakaa tu humu ndani mnajazia choo changu. Wewe. Mimi ni mshenzi kuliko washenzi wenyewe, umeelewa eh? Nitakuja niwafanye kitu kibaya humu ndani, nitawachimbia kaburi humu ndani. Pumbavu nyie. Nyinyi mnanichukuliaje nyinyi? Mnanichukuliaje? Yaani mimi natafuta pesa kwa jasho, hapo mnafanya kazi ya kula. Mnakula tu mnajiachia. Msinitolee macho mikandubu ndubu pumbavu nyinyi. Wewe. Nifungulie mdomo wako tena mshenzi wewe.
Nyamaza Kasuku.
Roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu. Bila huruma wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu? Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke. Mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani.
Kasuku, hebu nyamaza mdogo wangu. Maana hata ukilia huwezi mbadilisha shangazi yako. Yeye ndo alivyo, na nilikwambia sio mtu wa kumwamini.
Lakini dada, shangazi alikuwa mwema toka asubuhi. Nashangaa amebadilika. Hakuna kitu nimemkosea.
Acha kujilaumu. Na wala sio kosa lako. Na hujakosea chochote. Usijali. Mimi nipo kwa ajili yako. Na kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kitakaa sawa lini dada? Shangazi aache kututesa sisi. Mimi nimechoka na haya maisha.
Usichoke Kasuku. Bado tupo watu tunakupenda. Mimi, kaka Waidon, wote tunakupenda. Nyamaza mdogo wangu. Unajua kile hata upendeze. Mimi sipendi kuona ukiwa unalia. Hem, tabasamu basi.
Kama unaonaje chakula cha leo? Maana jana ndizi nyama ulinisifia. Leo vipi?
Sawa.
Sawa. Hivi unajua unanijibu nini? Kam!
Amba, kuna nini?
Kwa hiyo mimi hapa naongea mwenyewe kama sanamu vile.
I'm sorry. Akili yangu iko mbali sana Amba. Niko busy na chat na Jackie.
Jackie, Jackie. Muda wote wewe ni Jackie tu aishi kinywani mwako.
Hivi Amba, kwa nini mara zote mimi ninapohitaji jina la Jackie wewe una react? Una panic.
Kwani shida nini? Si marafiki nyinyi?
Alafu usinitajie hilo jina. Jaki hawezi kuwa rafiki yangu na kamwe hatakuwa rafiki yangu.
What?
Yes!
Amba, hivi unajua kuna muda unakuwa na mambo ya kitoto sana wewe? Kwa nini unashindwa kubehave kama mtu mzima? Huyu mwanamke mbona kama anataka kunipanda kichwani? Sasa dawa yake huyu. Ngoja mimi nimhame hapa. Nikatafute nyumba nyingine, nikae kwa uhuru kabisa. Halafu nimwache yeye hapa na visa vyake.
Jason, uda kibucha kwa chaloka tu sasa. Chakula kibaya ni si uchafu, si uchafu, simenti si simenti. Chakula gani hiki? Yeah. Muda nachuka mleta nani? Jason, unaweza kuina kaja kijiweni kwetu kula. Huyu mwanamke king'ang'anizi kweli huyu. Yaani kila nikimkimbia yeye anakuja tu.
Oya Dakibuyu we. Bankali atalipa.
Samundo, wewe ndo utakayelipa hela huyu dada.
Wewe Dakibuyu, naomba tuheshimiane. Mimi siwezi kumlipia mtu hapa. Kila mtu kaja kivyake. Hapa mwenyewe mfukoni mimi sina hela. Nadhani nishakwambia. Nimekuja kukukopa. Sasa hiyo hela mimi nitaipata wapi? Tafadhali sitaki kuniuzi.
We dada, leo siku yangu haipo sawa kabisa. Kwa hiyo naomba tusivurugane. Nipe pesa yangu uondoke.
Chakula ulichokula wewe na nilichokula mimi, we utalipa chote. We si mume wangu.
We, mimi sio mume wako. Hiyo ndio nimeoa lini mimi na wewe? Naomba tuheshimiane. Mbona unapenda kuforce ndoa isiyokuwa na lazima? Sasa mwanamke mimi ananiuzi kweli kweli. Ya Kibuye, tunaheshimiana. Mimi hela sina, nimekuja hapa nimekwambia kabisa leo nimekuja kukukopa. Kwa hiyo mwanamke kama kala chakula, mwambie alipe mwenyewe. Hapa nimekuja mguu kwa mguu na rafiki yangu huyo hapa Jesani. Huyu mimi simjui. Malizana naye mwenyewe. Tena ukome siku nyingine kuniambia mimi mume wako.
Wewe nyangumi wewe. Sikufahamu, hunifahamu. Sijawahi kukuona hapa ofisini kwangu unakuja kula chakula. Ndio kwanza leo mara ya kwanza naona unakuja unataka uniharibie siku yangu. Nimesema nataka pesa yangu. Naomba tusizoeane.
Kwanza nimekumbuka mdogo wako anatoka na bwanangu. Kwa hiyo chakula silipi. Hapa tumalizane kimtindo tu. Tumalizane basi, kila mtu afanye mambo yake.
Wewe. Wewe dada wewe. Wewe nyangumi mmoja wewe. Kama wewe bangi unazivuta, wenzako tunazinywa na kuzioga. Sasa wewe leo hutoki hapa bila kunipa pesa yangu.
Jaribu uone, nipasue nipasuke.
Afu wewe usiniambie
Jason, naomba tuondoke tusije tukapewa kesi ya ushahidi hapa. Tuondoke.
Kupasua wewe saa hizi watakupeleka watakukuta monchwali kama sio Muhimbili.
Nipasue kama mwanamke kweli, jaribu.
Nipe pesa yangu.
Sasa sikupi, nifanye chochote cha kunifanya, sikupi chochote.
Oya ndakunyuka wewe baba. Oya babu.
Niambie mimi.
Mimi ni muuni kuliko unavyofikiria.
Hello Jack. Kukudhihirishia kama mimi nakupenda. Nimefanya kila kitu ambacho tumekubaliana mimi na wewe. Nimemwacha Amba akae peke yake pale. Alafu mimi nimetafuta nyumba nyingine nzuri zaidi. Yaani hapa na uhakika mimi na wewe tutakuwa huru sana sana. Kwa hiyo muda si mrefu hapa nitakutumia live location ili uweze kufika. Haya, dakika 0 tu hapo nakutumia.
Okay.
Come.
What? Amba, wewe umepajuaje hapa?
Kam, hivi ulijua utanikimbia? Mwenzako mimi siku nyingi nilikutrack kwenye simu yako. Lakini tambua Kam, nimetoka mkoani nimekuja Dar es Salaam. Ninayekujua ni wewe tu. Sina yote nayemfahamu huku, sina ndugu, sina jamaa. Jamaa yangu ni wewe Kam. Sasa kwa nini unaniachia ule mjumba peke yangu? Eh? Nimekukosea nini Kam? Kama nina makosa basi naomba uniambie. Mimi sijui, mimi ni binadamu sijakamilika. Umenikimbia, umeniacha mwenyewe. Kama mimi nimekuzoea wewe na siwezi kuishi bila wewe. Eh?
Lakini Amba, mimi wala sijakukimbia. Isipokuwa nilichokifanya, mimi nimekupa wewe uhuru ili na mimi niwe huru. Amba, nipo kwenye mahusiano na Jackie hivi sasa. Unaelewa? Sasa tusingeweza kubanana wote pale ndani. Eh? Hebu imagine kwamba nakaa na Jackie hapo, tuko romantic, wewe uko pembeni, huoni kama ungejisikia vibaya? Kwa hiyo ili kuepusha haya, kuepusha mimi na wewe tusije tukaonana watu wabaya, mimi nimetafuta sehemu nyingine, wewe nimekuacha pale Amba uwe huru ili na mimi niwe huru. Sija kukimbia.
Hivi Kam, kimfano ndio umeniacha kule, nimepata matatizo. Ni nani atakayenisaidia? Maana wewe ndio msaada wangu mkubwa. Na tukiishi wote tunasaidiana. Mimi nikipata shida wewe unanisaidia. Wewe ukipata shida mimi nakusaidia. Eh? Si ndio maana nimekuja huku ili niishi na wewe. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Siwezi.
Jackie. Jackie. Come on.
Unaenda wapi?
Madam, njia nzuri na salama ya kumuondoa huyo mtoto ni kumleta hapa kwenye kilinge ili niweze kufanya kazi yako.
Kumleta hapa? Sidhani kama itakuwa rahisi. Mbona unipa sharti gumu hivyo?
C'est la méthode la plus sûre et la plus simple. Il faut que tu procèdes ainsi. Ha! Namaanisha kwamba ndio njia rahisi na salama. Inabidi ufanye hivyo.
Sawa. Nitajitahidi na kuhakikishia kesho nitamleta hapa.
Kesho saa 7 za mchana njoo naye hapa kwenye kilinge, na atakaa hapa kwa muda wa siku 3, na baada ya hapo atakuwa chizi au atakufa kabisa.
Nimekuelewa, ila kama nikishindwa kumleta mwenyewe nitaandaa plan B na mimi nitafanikiwa.
Tu vas réussir. Tu vas réussir. Grâce aux esprits sans visage. Grâce à moi.
Kasuku yupo hatarini. Na hivi tunavyoongea Rachel anampeleka kwa mganga. Nini?
Tuna muda wa kupoteza, inabidi tukamsaidie Kasuku. Mimi natangulia.
Wewe vipi?
Shangazi, kwani tunaenda wapi?
Alafu nilikwambiaje? Si nilikwambia usiniongeleshe mpaka tunafika. Wewe sio muelewa eh?
Lakini nashangaa umeniambia nisimwambie dada Kimburu kuwa tunakuja huku.
Haya, naenda kununulia nguo nzuri. Kwa kuwa na amani. Sawa?
Shangazi, lakini huku hakuna maduka. Mimi naogopa, naomba turudi nyumbani.
Kumbe nikiwa mpole unataka kunipanda kichwani wewe? Nimekwambia kaa kimya hujui kunielewa, si ndio? Haya, chapa hapa twende. Chapa hapa. Twende, twende.
Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke. Mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike.
Mimi mtoto yatima,